Amenyakua hiyo Mlima Hills na hii madini ya watu ya pwani inaibiwa, anaketi hasemi chochote. Huyu Mvurya rafiki yangu haongei, hasemi chochote. Wabunge wamenyamaza. Ile mtu naongea ni Mohamed Ali. Pale Kakamega tulikuwa na mambo pahali naitwa Ikolomani, mambo ya dhahabu. William Ruto akajaribu kuuza hiyo dhahabu, watu ya Kakamega wakakataa, vijana wakajitokeza wakasema hakuna, na hiyo maneno imesimama. Mimi hata kama nitaambiwa niko na uchochezi, ningetaka kuchukua nafasi hii kuambia vijana ya pwani na watu ya pwani, msikubali Hassan Joho na William Ruto wachukue hii madini ya Mlima Hills. Hii ni zawadi mlipewa na Mwenyezi Mungu bure ya kusaidia nyinyi kwa maisha yenu. Hii Mlima Hills mkilinda, maisha ya watu ya pwani itabadilika. Watu ya pwani watapata utajiri. Tunatumia hiyo madini isaidie na ikue zawadi kwa watu ya pwani walipewa na Mwenyezi Mungu kubadilisha maisha yao. Lakini sasa viongozi wote wamenunuliwa na William Ruto, wanamfuata, wanasema apewe nafasi aendelee tamu ya pili. Itakuwaje watu ya pwani watapatia William Ruto awamu ya pili saa ile amenyakua Mlima Hills, ile iko na madini ambayo ingeokoa watu ya pwani? Mimi sitaki niongee vibaya, lakini hiyo itakuwa ni ujinga. Ile mtu ambaye amenyakua mali yako, ile ambaye ingekusaidia kubadilisha maisha yako, ingetengeneza mashule, iunde barabara, ilete stima, iweke maji, inunue mashamba ya kupatia squatters. Yule yule sasa wakiwa na Hassan Joho wakuja waseme wacha huyu sasa aendelee tena. Ataendelea namna gani? Na yale amefanya kwa awamu ya kwanza ni kuumiza watu ya pwani. Lazima watu ya pwani waamuke, wachanuke, waseme hapana, haiwezekani. Kwa hivyo mimi niseme sisi tumekuwa, mimi nimekuwa pale kwa muda mrefu. Hayo maneno ya mashamba mimi nilifuatilia kwa sababu tulikuwa tumepeana ahadi. Ile pesa ya Settlement Fund Trustees ingekuja kununua mashamba hapa Kwale, hapa Kilifi, ilitumika kununua shamba pale Uaso Kidogo, ambaye ni shamba rais mwenyewe amejisaidia naye kama mtu binafsi. Na haya ndio mambo ilifanya mimi na yeye tukosane, kwa sababu hiyo ni maneno ambaye haistahili katika Jamhuri ya Kenya.